Hello fans. Abiro kae gi chuny malit. Chunya lit. Ada wuoyo wach moro tang'e ni ok adhi winjora gi ji. But nimekubali all comments. Umekubaliwa kucomment yenye imekuja kwa akili. Mana kaka be wachni obiro e wiya to obiro e pacha. To ok atime ni atime hecha. An apuonjo ng'ama oyie, ng'ama odagi ni well and good. Chuo wa tho, nyithiwa tho oko kacha. Reason, hatuna akili. Jok momiyo chuowa tho to koromo to mosore. Ang'o momiyo watimo kamano? Economy ikipanda imepandia kila mtu. Economy ikipanda imepandia kila mtu. Umejua ukitoka kwa barabara ni idhi gori ne ng'ama ikia kia kata nyingi ati unatengeneza economy. You are doing wrong. Kama mimi niko hapa, bwanangu egi maneno, huyu ndo mwanaume ninaona peke yake. Unatoka hapo unaenda kupigania mtu mwenye hata hakuelewi, hakujui, hakutambui. Ukishapigania uchapwe risasi huku unakuja kwa nyumba wewe ni kiwete. Ada dhiri gi wheelchair. Higni go te, rest of your life. Ati ulienda kumandamana. Wanaume tafadhali, tumechoka na kifo zenu. We need you. Ushaona au wenye mnapigania wakitoka huko nje wakipeleka watoto wao pia waende wafanye maandamano. In fact, ging'e ga ng'eya maber hii kitu inaanza hivi. Wameweza kuchukua watoto wao wakisafirisha nje. Na wewe mwenye uko hapa unakuja unaenda imiyo familia ni burden. Ati unatafuta your right. Which right unatafuta? Kenya nosebam, Kenya ilishakuwa komboa, hakuna mwenye hatakuja kueka Kenya ikue kama rola. Kenya nosebam are chon. Sasa wewe ndio unataka kukuja kurieyo Kenya. Wanaume wetu wanakufa. Na si uongo, ang'e ni mana adier mok udwar. Eh? Jok mugorune wenye mnapigania, eh? These people wanatoka hapa wanaenda kukunywa breakfast Dubai. Wanatoka hapa wanaenda kukunywa supper, wanaenda kukula supper sijui England, whatever whichever. Wewe uko hapo unang'ang'ania kupigania vitu hazina maana. Kisetho an ema bedo widow. Raila ok obedo widow, Ruto ok obedo widow, Uhuru hajakuwa widow, mimi ndo nimekuwa widow. Ukishapigwa risasi, mjukumu ni yangu. Hakuna mwenye atatoka huko akuja kupanguze matako, ni mimi ndo nitakupanguza matako. Haki wanaume wetu, kama bado mjaenda kwa pub, tafadhali think twice. Secondly, mambo na unapata mtu wa siasa hamjui, ichaka chaka yanye, ichako yanye in the name of utafute followers, utafute, it's not good. Ok tim kamano. Kumbuka uko na watoto wadogo. Sama idwa dhi timo gimoro ineno ka lisasi omaki. An ema iweya gi shida. Ada kwecho, ada kwecho mondo nyithindi miweya godo go ochiem. Jok mineni ikawo ikete pachi go, jok mineni ikawo midhi gori ne go, jok midhi gori ne go. Onge nyathigi mibro neno kama wanakuja wanamandamana huko nje, hakuna. Sometimes inafaa tutumie common sense. Mimi naambia, hebu hii message inaendea wanaume wetu. Wachana na story ya Kenya. Ulipata Kenya kama Kenya iko. Ulizaliwa ulipata Kenya. Vile Kenya inaendelea haujui. Wacha wenyeji wapiganie Kenya wenyewe. But wanaume wetu stop. Mimi nikiwa na bwana ama boyfriend, haki ya Mungu I swear, utoke uende upiganie mwenye hata nitambui. Eh? Mwenye hata nijui jina. Aturudi kwa nyumba wewe ni kiwete. Ibro dhi manyo bio ywe siendani. Si kwa ubaya. Utakuja kumtafuta panguze matako yako. Uwezi niambia unatoka mnaenda mnafanya vituko huko nje ati unatafuta right yako. Kenya nosebam na hiyo si siri, hiyo ndio mtaki kusema. Kenya nosebam. Osebam maonge ng'ama nyalo rie Kenya sani hakuna. Hii message iende kwa wakubwa wetu tafadhali. Hakuna haja wanaume wetu wakufie vitu zingine hata sisi hatuelewi. Economy ikipanda inapandia kila mtu. Na hivyo ndo mimi najua.
Nimepiga kura, sijapiga kura, economy itapanda. Kenye mkaange mkijuanga ni kitu moja. Jogi yiero rega e telo kabisa. Si eti mnakuja mnafuliwanga kila mara na mnajiua huko, mnajiua huko, mnajiua huko. Nasema kitu kama hiyo because 207 nimeona na macho. Na hiishi. Wanaume wetu tafadhali. Tuache kujifanya hivi tafadhali. Ubro wacho ni nyako ni lelo, nyako ni wuoyo mang'eny. Hapana. Adiera makende mok udwar mondo wachnu. An ok anyal support gik mofuwo, siwezi support. Na support kifo. Eh? Tuna lose watu wetu, wa lose watoto wetu wadogo nikech tuko na vichwa ngumu. Mtu anatupea pesa, wadwa wuok ni koro wan ema wan gi kor, wadwa dhi mondo ni ng'ano omiya pesa adhi atimne kama a. What for? Why? Mbona tunafanya hivyo? Saa hii kila mtu analia Kenya. Kila mtu analia. Iwe ni nani? Iwe ni iluongo nang'o, Jalang'o, Mkamba, Mluhya, Mjaluo, Mkalenjin, wote wanalia. Economy ni mbaya kwa kila mtu. Alafu nyinyi ndio mnaenda mnapigania. Mnapigana, mnakaa ng'ombe yenye akia wacho gigi. Si kwa ubaya, nikikwaza mtu naomba msamaha, but it's not good. Wenye mnapigania wanakunywa chai kila siku pamoja. Nyinyi wenye mnaenda mkipigana, mtakuta kwenu imeisha. If you know you are my husband or my boyfriend, ukipigwa na risasi ukijitafutia, tafuta mwenye ulienda kumpigania akusaidie. Mimi mtu haezi nituma kwa vitu zingine ati nitoke hapa niende nitusi mtu mwenye hata simtambui, mtu mwenye hata simjui, in the name of nifurahishe mtu. Unataka kufurahisha mtu kwa nini? Unamfurahisha kwa nini? Nikikwaza mtu mnisamee, but think twice, si kwa ubaya. Kenyans, Kenyans, tafadhali, wanaume wetu, we loved you so much. Najua nitiere comments zenye mtu atasema bla bla bla. I don't care, but mimi nasema ukweli. Nimesoma hiyo kitu na nimeshindanga kunyamaza. Na ukweli ndio hamtaki kusema. Mimi mtu anidanganyi. An ng'ato ok nyiewa. Saa hii economy imepandia kila mtu. Imepandia mpaka nani? Kila mtu. Kona kwa kona. Yeah.